Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la polisi limeona video hii fupi ikimwonyesha mtoto aliyefanyiwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji, na limeanza kuifanyia kazi kuanzia ilipoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii, ili aliyefanya kitendo hicho cha kinyama na kisichokubalika aweze kukamatwa na hatua zingine za kisheria ziweze kufuata. Jeshi la polisi limesema mtoto huyu ni lazima atakuwa na mama, babu, bibi, shangazi, mjomba, majirani na viongozi wa serikali za mitaa. Hivyo tunatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za nani aliyefanya kitendo hicho au kilifanyika wapi, asisite kutoa taarifa polisi au kwa kiongozi yoyote yule ili kufanikisha kukamatwa kwake. Imetolewa na Davis Misime, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ndogo ya polisi, Dar es Salaam, Tanzania.